Wewe bibi, acha zogo. Ngojea tuone. Ah, huyu ana tumbo linauma. Mbona hataki kula? Angetaka kula angekuwa.
Wa pili ni Benedita, naye amejifungua mtoto wa kike.
Carolina. Na yeye anaitikia Mbea. Karo. Nauliza umeshaitwa Sura ya mama. Uwe vizuri. Haya, zawadi zako ziko hapa. Zawadi yako iko na kwenye kiti pale. Haya, asante sana kwa.
Mheshimiwa Rais, na mama watatu anaitwa Catherine, huyu amepata mtoto wa kiume.
Huyu bwana. Anaitwa nani bwana? Haruna. Haruna Musa. We Haruna. We. Haruna yuko chai bwana. We. Bwana Haruna. Haya. Tuwekee mataji ya kike. Tunze vizuri.
Mheshimiwa Rais, kipengele hiki cha pili ndio vyumba vya kujifungulia, na vyumba hivi vipo vyumba 8 na vimetengwa maalum, kila chumba ni mama mmoja kwa ajili ya kujifungua. Moja kati ya kitu ambacho kwa sasa tunakidumisha ni kwamba mama ambaye atakuwa na uhitaji wa kuingia na mwenza tunamruhusu, na lucky enough kwa hawa wote waliojifungua, wote walikuwa wana mwenza ama ndugu wa karibu ambaye yupo naye kipindi chote cha kujifungua hadi anamaliza. Naomba Mheshimiwa Rais nikutambulishe kwako muuguzi wetu mkunga kiongozi, Binti Intisar, atueleze machache kuhusiana na chumba hiki cha kujifungulia.
Asante. Mheshimiwa Rais, karibu. Shikamoo mama. Kwa majina anaitwa Intisar Ahmed Saleh, ni muuguzi mkunga kiongozi katika wodi hii ya kujifungulia. Kama alivyotangulia hapo awali, tuna vyumba 8 vinavyofanania hivi, lakini chumba hiki ni special kwa sababu tunaweza kuhudumia mama mjamzito mwenye ulemavu. Yes, na katika kila chumba kwa kuzingatia usiri, kila chumba kimoja atakuwepo mama mmoja pamoja na ndugu yake atakayemchagua yeye. Lakini katika kila chumba kwa ajili ya kukabiliana na dharura kuna oxygen na suction endapo tutahitaji labda kumvuta mtoto katika kila chumba ambayo ipo ukutani, na oxygen hii inatengenezwa hapa hapa CCBRT. Na endapo mtoto atapata shida na tukahitaji kumpa uangalizi wa awali, tuna sehemu imetengwa kwa ajili ya kumsaidia mtoto kupumua wa awali kabla ya mambo mengine. Lakini pia tumejipanga kuhudumia wajawazito wenye ulemavu. Hivyo tuna infrastructure ambazo za kuhudumia mama wenye ulemavu. Cha kwanza ni hiki kitanda special kabisa ambacho ni multipurpose. Mama atakapokuwa kwenye uchungu atakuwa amelala hivi akiwa comfortable, lakini itakapotokea amefika wakati wa kusukuma, hiki kitanda tunaweza kukivunja na kikawa katika hali ambayo itakuwa pia comfortable kwa mama wakati wa kujifungua. Lakini pia kuna vishikizi hivi ambapo wakati wa kujifungua inakuwa ni rahisi kwake kupata support. Na pia vitanda vyetu hivi vinapanda na kushuka, ambayo inakuwa rahisi pia kwa mama mwenyewe na kwa mtoa huduma wakati wa kutoa huduma.
Na inapotokea tuna emergency tunataka kumhudumia mama hapa, tuna taa maalum kabisa za kumhudumia huyu mama. Lakini kama ilivyo katika wodi nyingine, kuna alarm systems pia. Endapo mama akipata shida, ni rahisi kwa yule ndugu kubonyeza alarm system na muuguzi akaja kwa uharaka. Feature ya pili special katika chumba hiki ni choo cha watu wenye ulemavu, hususan wenye ulemavu mwendo. Kwa ridhaa yako mama, kama ungependa, naomba tusogee tukione iko choo.